Na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalumu cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Hatuna budi kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa kuniwezesha mimi na wewe ambaye uko nyumbani hapo umekuwa mdau wetu mkubwa kabisa wa kufuatilia vipindi vyetu vya Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Baada ya mtiririko mkubwa wa wiki iliyopita katika ufafanuzi na uelezeaji wa ndoto ambazo mmekuwa mkiziota, na baadhi yenu mmekuwa mkitupigia simu, na baadhi yenu mmekuwa mkitutumia SMS, na baadhi yenu mmekuwa mkija ofisini kwa kupata ufafanuzi, baadhi yenu mmekuwa mkija ofisini kwa kupata maombi na dua na hofu ya Mungu. Tunasema asante sana, na Mungu aendelee kukubariki na kuwa na imani na Mungu na kuendelea kufuatilia vipindi vyetu pasipo kumshirikisha yeye aliyetuumba. Hatuna budi kusema alhamdulillah kwa kutuwezesha kuwa na afya nzuri iliyokuwa bora kabisa ambayo haina mgogoro. Kila mmoja pale alipo sebleni kwake anatakiwa aseme alhamdulillah. Lakini pia kwa huruma kubwa kabisa na kwa upendo mkubwa kabisa, hatuna budi kuendelea kuwaombea ndugu zetu ambao ni wagonjwa wamelazwa katika hospitali mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na hata wale wapenzi wangu ambao wako nje ya Tanzania nao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu pendwa. Tunaendelea kuwaombea, tunasema kwamba Mungu awape ujasiri, Mungu awape afya, Mungu awape uwezo wale wanaouguza na wanaouguzwa ambao wanaumwa wamekosa matumaini ya kuishi, lakini tunawaambia usife moyo na usikate tamaa, endelea kumuomba Mungu, kwani hata Nabii Ayubu aliugua miaka mingi. Nabii Ayubu aliugua kwa mateso makubwa, lakini mwisho wa siku kwa kumwamini Mungu aliweza kusimama kuwa imara kabisa. Ndoto zetu. Unapokuwa katika ndoto umelala usiku ukaota kundi kubwa la nzige. Kundi kubwa la nzige katika ndoto kunawakilisha ishara ya jeshi, jeshi la askari kuwakilisha kundi la nzige ambalo litasababisha maangamizi na uharibifu mkubwa kabisa. Kwamba unapoota kundi la nzige ni ishara ya kuota jeshi kubwa la maaskari. Lakini pia katika ndoto, kama kuna kundi la nzige litaonekana katika ndoto linalojongelea au kuruka bila ya mvumo wa sauti, huwakilisha mali ya mtu ambaye alikuwa ameichuma kwa siri, huwakilisha mali ya mtu ambaye alikuwa ameichuma kwa siri. Lakini kama kundi hilo la nzige litakuwa na mvumo na sauti, basi maana yake ni uadui na chuki. Hii ndoto ifuatilie vizuri, isikilize vizuri, bimaana tunazungumzia kundi la nzige. Umelala unaota una nywele ndefu. Nywele ndefu anaweza akawa nazo mwanamke, nywele ndefu anaweza akawa nazo mwanaume. Nywele katika ndoto zina maana ya mali na urembo. Unapoota nywele nzuri kabisa zina maana ya mali pamoja na urembo. Lakini kama nywele hizo zitaangukia usoni, zile nywele sasa zikawa ni zenye kuangukia usoni, au shungi za nywele zinaonekana kwenye shavu, kwamba zile nywele zake zikawa zinaonekana kwenye shavu, maana yake ni huzuni na majonzi. Pia maana yake nyingine ni nzuri, maana yake nyingine inakuwa ni nzuri. Lakini nywele ambazo zimesokotwa, ukaziota nywele ambazo zimesokotwa na zimekunjwa au zimefungwa, zina maana kwamba madhara yatampata muotaji wa hiyo ndoto, na hata kuwa na uwezo wa kujikinga dhidi ya madhara hayo. Ikiwa nywele zile zimesokotwa, ina maana kwamba yule muotaji madhara yatampata na hatakuwa na uwezo wa kujikinga na hayo madhara yatakayoweza kumkuta. Manyoya na mabawa, tunazungumzia sasa manyoya na mabawa. Kama mtu ataota ndoto kuwa ana manyoya na mabawa mwilini mwake, mabawa mawili, hiyo ina maana kwamba atapata mali na utajiri.
Kama ataota anapaa, ina maana kwamba atasafiri. Tumezungumzia manyoya na mabawa, ina maana kwamba mabawa mawili, hiyo ina maana kwamba atapata mali na utajiri. Na kama ataota anapaa, ina maana kwamba mtu huyo atasafiri. Nasimama kidogo katika kupaa. Kupaa, kuna jini anaitwa Ankisi. Huyu jini Ankisi kawaida yake ni kuwapaisha watu kiuchawi. Unapaishwa wewe, unaweza ukatolewa Mabibo, ukatolewa Dar es Salaam, ukatolewa Mbeya, ukatolewa Marekani, ukatolewa India, ukatolewa Mbamba Bay, ukatolewa Los Angeles na sehemu nyinginezo, ukapelekwa sehemu nyingine. Kwamba unaota mtu amelala katika usingizi, lakini anatolewa kutoka eneo na eneo, kwamba anatoka eneo fulani anaenda eneo fulani. Ndoto hii inaangaliwa kwamba huyu anaenda katika maeneo hayo ni kwa ishara gani. Anaweza kawa anaenda kwa ishara ya kulimishwa mashamba, kwa ishara ya kwenda kufanyishwa kazi nzito, kwa ishara ya kwenda kufuga, kwa ishara ya kwenda kuwinda, kwa ishara ya kwenda kufanya kazi za ugombanishi. Bimaana kwamba sasa kile kivuli chako kinakuwa ni chenye kuchukuliwa. Ili kivuli chako kichukuliwe, ni lazima atumike huyu pepo mchafu anayeitwa Ankisi, ambaye huyu ni pepo mbaya kabisa. Mara nyingi Jamali amekuwa akimweka picha zake akiwa anapaa, ana mbawa maalumu ambaye anakubeba wewe katika mgongo wake, alafu anapaa na wewe kwa kutumia kivuli chako. Wewe unaonekana kwamba uko nyumbani, lakini ndoto za kupaa mara nyingi zinakuwa sio nzuri. Sasa kupaa hapa kuna maana kwamba anapaa, ina maana atasafiri, ikiwa umeota kwamba manyoya na mbawa, lakini sio kwamba kule kupaa bimaana kupaa kiuchawi, kwa sababu kuna watu wanapaa kiuchawi. Ikiwa mchawi anaweza kupaa kutoka nyumbani kwake mpaka kuja katika nyumba yako kuroga, bimaana ndoto hizi wanatumiaje, wanapaaje, wana namna gani? Ndio maana wachawi wamepigwa vita katika madhehebu zote, katika dini zote, kwamba mtu anapokuwa mshirikina hata Mungu mwenyewe kukusamehe anashindwa kukusamehe kwa sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Tunazungumzia mkono uliovunjika. Mkono unaweza ukavunjika kwa kujikwaa, unaweza ukavunjika kwa kuvunjwa, kwamba unacheza mpirani, unaweza ukavunjika kwamba wewe bahati mbaya labda ule mkono umeteguka. Kama mtu ataota mkono wake umevunjika na wakati akiuinua mkono huo, kwamba wakati ule mkono unauinua ukaota umevunjika, unabaki umeshikamana na mwili wake, hiyo ina maana atapata mafanikio fulani. Atapata mafanikio fulani kutokana na kaka yake au mtoto wake wa kiume. Ikiwa ule mkono umeuota kwamba umevunjika kutokana na kunyanyuka eneo ulilotoka, kwamba unanyanyuka alafu ukavunjika, ndoto inatuambia kwamba ina maana kwamba wewe unaweza ukaja ukapata mafanikio kutokana na mtoto wako wa kiume, mtoto wako ama kaka yako ama mtoto wako wa kiume. Lakini kama mkono uliovunjika umeachana kabisa, maana yake ni kwamba atapata baadhi ya hasara itakayosababishwa na kaka yake au mwanae wa kiume. Utapata hasara itakayosababishwa na kaka yako wa kiume au mtoto wako wa kiume, ikiwa ule mkono umeuota kwamba umevunjika kabisa, umetoka. Hii sasa inakuwa ni kukatika. Hii inakuwa sasa ni kukatika, kwamba mkono unakuwa sasa umetoka kabisa, kwamba wewe utapata hasara itakayosababishwa na kaka yako wa kiume ama mtoto wako uliyemzaa, kwa tafsiri na mujibu wa ndoto. Tunazungumzia ugonjwa na kupona. Kama mtu mgonjwa ataota ndotoni kuwa amepona au akaota kuwa ni mwenye afya njema, kisha akaondoka nyumbani kwake baada ya kuzungumza na mtu, ina maana kuwa atapona. Mtu huyo ina maana kwamba kwa mujibu wa ndoto atapona. Lakini kama hukuzungumza na yoyote, ina maana kuwa utakufa. Ikiwa wewe ugonjwa na kupona, tunazungumzia ndoto ya ugonjwa na kupona. Hii tafsiri ya ndoto inatakiwa uikamate vizuri sana. Tunazungumzia majiji, miji pamoja na vijiji. Tunazungumzia majiji, miji pamoja na vijiji. Tunapozungumzia majiji, viji na vijiji katika ndoto, humaanisha kuwa mwotaji wa hiyo ndoto atakuwa na mwanamke ambaye si bikira, kama sehemu hizo sio zenye rangi rangi. Ikiwa sehemu hizo kwamba katika hayo majiji, miji na vijiji kama sio sehemu zenye rangi rangi, na kama ni nyeusi na nyeupe, basi hiyo ina maana ni msichana Ina maana ni mchana na usiku, yani mfuatao ni siku na mchana na kupita kwa wakati. Ikiwa mtu ataota hii ndoto majiji, viji na vijiji, inamaanisha hiyo ndoto hii inamtafsiri mwanamke mrembo, mtanashati, lakini mwanamke ambaye hajawahi kufanya tendo la jimai na mwanaume yoyote. Tunamzungumzia sasa samaki. Neno samaki ni Kiswahili ambacho kinabeba samaki wote. Kuna samaki nyangu, kuna samaki papa, kuna samaki tasa, kuna tasi, kuna samaki sijui nini. Samaki wako wengi kabisa. Lakini kama mtu ataota idadi maalum, kwamba sasa unaota ile idadi maalum ya samaki katika usingizi, maana yake ni kuwa atakutana na mwanamke au ataota mwanamke, lakini kama idadi yake au wingi wake haujajulikana, ina maana kuwa atapata mali au mali za wizi, kwamba wewe utapata mali lakini mali hizo zinaweza zikawa ni mali za wizi. Twende mapumziko kidogo, alafu tuendelee na tafsiri zetu.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Nitagusa tafsiri kidogo, tafsiri kutokana na kubadilika na hali za watu. Tafsiri kutokana na kubadilika na hali za watu. Nisikilize vizuri hapa. Kama mtu mwema na mtukufu ataota ndoto amefungwa pingu au ametiwa katika mkatale, maana yake ni kuwa daima atalindwa dhidi ya shari na ubaya. Lakini kama mwotaji hiyo ndoto ni mtu mbaya au muovu, maana yake ni kuwa atatenda madhambi. Nini maana ya mkatale? Mkatale ni ubao wenye matundu kwa ajili ya kichwa na mikono. Ni ubao wenye matundu kwa ajili ya kichwa na mikono ambayo wahalifu wadogo wadogo walifungiwa na kuwekewa hadharani ili wafedheheke mbele ya jamii. Ndiyo mkatale. Leo nimeugusia kidogo tafsiri yake, ikiwa mkatale maana yake ni kuwa daima atalindwa dhidi ya shari na ubaya. Lakini tunazungumzia tafsiri kutokana na kubadilika kwa nyakati. Tafsiri kutokana na kubadilika kwa nyakati. Kama mtu ataota ndoto usiku kuwa amepanda juu ya tembo, maana yake ni kwamba atafaidika sana na jamaa fulani au mkataba fulani au kazi fulani. Lakini kama ndoto hiyo itaotwa mchana wake, ni kuwa atamwacha mke wake. Tunasema tafsiri kutokana na wakati. Ndoto hii ya tembo ukiota usiku kwamba utanufaika na ule mkataba, lakini ukiota mchana kwamba ndoto inatuambia kwamba utamwacha mke wako. Nyakati ambazo ndoto zina maana zaidi. Nataka sasa unisikilize vizuri, wewe muotaji ambaye umekuwa ukiota mara kwa mara, kwa sababu kuna mtu lazima aote kila siku ya Mwenyezi Mungu. Kila siku imekuwa ni ada. Kuna mwingine akilala mchana anaota, kuna mwingine akilala usiku anaota, kuna mwingine hata akikaa kwenye daladala kidogo tu akisinzia anaota, kuna mwingine hata akiendesha gari lake akikaa katika foleni, hapo hapo kwenye foleni anaota, kuna mwingine hata akikaa kwenye ndege anaota. Ni lazima izingatiwe kuwa ndoto sahihi ni zile zenye kuotwa mwisho mwa usiku na wakati wa kailula, kulala wakati wa adhuhuri. Ndoto wakati wa msimu wa kuiva matunda na msimu wa kuvuna matunda nazo zina nguvu sana. Wakati ambao ndoto hazina maana sana ni majira ya kipupwe, ule msimu wa matunda kuiva sana ule, ndoto zinakuwa ni za kweli. Na msimu ambao ni majira ya kipupwe, ndoto zinakuwa si za ukweli. Lakini vipengele vya kuzingatia kabla ya mtafsiri hajatafsiri ndoto. Leo nataka nikupe sasa mpaka vipengele ili uelewe, ujue kwamba hata sisi ambao tumekuwa tukifuatilia ndoto na tukizitafsiri hizi ndoto ni lazima tunafata sheria. Hata kama utakuwa sheria ufati kwa asilimia kubwa, lakini kwa asilimia fulani kwamba zile sheria lazima uzikamate, ili unamtafsiria mtu ndoto ajue kabisa kwamba hizi ndoto mimi siongopewi, Na wala huyu Sharifu Majini hayupo hapa Channel 10 kwa ajili ya kupoteza muda. Maana yake kuna vile vipengele ambavyo yeye anakuwa anavifuatilia zaidi ili mwanadamu aweze kufaidika navyo zaidi na aweze kujua zaidi. Naanza mwanzo. Sharti lazima kuwa mfasiri wa ndoto anaelewa kwa ukamilifu vizuri na kila maelezo ya ndoto iliyootwa na mtu. Lazima awe na uwezo wa kuipima kwenye mizani ya sheria za kutafsiri kama vipengele mbalimbali vilivyotokea katika ndoto vinakubaliana kimantiki, basi ndoto hiyo itachukuliwa kuwa ni ndoto halisi sahihi. Lakini kama vipengele vilivyotokea katika ndoto halisi, kama vipengele vilivyotokea katika ndoto hiyo haiafikiani, basi mfasiri anatakiwa afikirie juu ya maana ya wazi ya maneno. Maana yoyote ambayo iko karibu na sheria za kutafsiri ndoto, maana hiyo inatakiwa kufuatwa. Kama ndoto imechanganyika sana kiasi kwamba haiwezi kupimwa katika mizani ya sheria za kutafsiri ndoto, basi ndoto hiyo itachukuliwa kuwa haina maana. Kuna ndoto ambazo zinapimwa katika mizani, inaangaliwa kwamba ndoto hii iliyootwa maana yake ni nini, ikaonekana kwamba katika mizani haipo, tunasema kwamba ndoto hiyo inakuwa haina maana, huwezi kuitafsiri. Si kila ndoto inatafsiriwa, kuna ndoto nyingine hazitafsiriwi, lakini kuna ndoto nyingine inaangaliwa kwamba hii sasa unaweza ukaipatia maana na ukamtafsiria yule mtu ambaye aliyekuja kukuomba tafsiri. Tunaendelea kidogo. Kama ndoto itamsababishia mfasiri wa ndoto kuwa na mashaka kwamba ndoto hii sasa umeniletea na kuwa na mashaka nayo, basi anatakiwa amrejee muotaji wa ndoto hiyo, maana ndoto inahusu sala, amuulize kuhusu sala. Kama ndoto hiyo inahusu sala, amuulize kuhusu sala. Kama inahusu safari, amuulize kuhusu safari. Kama inahusu ndoa, amuulize kuhusu ndoa. Na kama mfasiri atatafsiriwa kadiri ya ujuzi wake. Mfasiri anatakiwa achukue tahadhari. Wafasiri wa ndoto tunatakiwa tuchukue tahadhari kubwa sana pindi unapotafsiri ndoto. Kama ndoto ni chafu na ya aibu, anatakiwa aidha atumie maneno ya kupendeza zaidi pindi atakapokuwa anatafsiri, au aache kuitafsiri hiyo ndoto, kwa sababu ndoto nyingine zinakuwa ni ndoto za aibu. Ndoto za aibu ziko nyingi sana. Ndoto za aibu ni ndoto za yale majini ambayo tunayaita maifriti, yanamfanya mtu anaota kwamba yuko chooni na akiwa anapata haja kubwa. Maifriti ambayo yanamfanya mtu anaota yuko katika haja kubwa na haja ndogo, na akiwa katika kitanda chake, na akiamka asubuhi ameharibu kitanda chake. Maifriti yanamfanya mtu pengine ni mwanaume akiwa anaingiliwa kinyume na maumbile. Hizi ni ndoto za aibu kubwa kabisa, lakini haya ni maradhi makubwa. Huyu ni lazima aje umsaidie kuyaondosha haya maifriti. Mtu anapata mateso makubwa, anapata madhara makubwa. Wengine unawakuta ni wakubwa, wengine unawakuta wana uwezo wao, wana vyeo vyao. Inakuwa ni aibu kubwa kwamba mtu akiota ndoto kwamba yuko kitandani lakini haja kubwa, aidha haja ndogo ikiwa inamtoka pale. Haya ni mateso makubwa sana ambayo mwanadamu lazima uwe na hofu ya Mungu, kwa kumwogopa Mungu na kumtanguliza Mungu na kujua kwamba huyu anayepata mateso haya unamsaidiaje. Mifano ya chimbuko la vitu: miti, wanyama, ndege. Kama hivi vitaonekana katika ndoto ya mtu mmoja au nyingi, maana yake inaweza kuelekea kabisa kwa watu. Kuna ndoto unaweza ukaota miti, unaweza ukaota wanyama, unaweza ukaota ndege, unaweza ukaota wanadamu. Hizi ni ndoto ambazo zinakuja katika chimbuko. Mfano, ni muhimu sana kwa mfasiri wa ndoto kujizatiti katika uainishaji wa vitu kibiolojia na kimantiki, na atoe tafsiri kwa hali zake. Uainishaji wa vitu kibiolojia na kimantiki unaweza kufanywa kama ifuatavyo: chimbuko, aina, asilia na tabia. Ndio maana yake hata ukija kwangu ofisini na kuuliza unaota ndoto gani katika maradhi yako, unaweza ukasema, shehe, nimeenda hospitalini, tumbo langu linacheza, vipimo vyote nimepimwa vionekani, na kuuliza ndoto unayoota.
Shehe, kichwa kinaniuma sana, napata maumivu makali, kila nikipimwa malaria sina. Na kuuliza chimbuko la ndoto yako, na kuuliza asili yako ni wapi, na kuuliza je, ulikuwa unafanya kazi gani ngumu, na kuuliza je, maisha mnayoishi, nyumba unayoishi ni ya kwako ama si ya kwako. Lazima nipate mantiki. Pengine dua inahitajika katika nyumba unayokaa. Kuna vipengele pale na frequency za kichawi ambazo zimewekwa na mapepo wachafu ili kukufanya wewe usiendelee kuishi kwa salama katika ile nyumba. Nyumba zetu zinahitaji dua, miili yetu inahitaji dua, akili zetu zinahitaji dua, ufahamu wetu unahitaji maombi, na sisi wenyewe tunahitaji maombi. Maeneo tunayokaa tunatakiwa kuwa na hofu ya Mungu ili tuweze kuepukana na ndoto mbaya na chafu kabisa ambazo zimekuwa zikikadiri, ambazo zimekuwa zikiingia katika maeneo mbalimbali kwa wanadamu. Twende mapumziko ili tuje tumalizie kipindi chetu.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Tumezungumzia aina ya mifano ya chimbuko la vitu, mfano miti, wanyama, ndege. Kama hivi vitaonekana katika ndoto ya mtu mmoja au nyingi, maana yake inaweza kuelekea kabisa kwa watu, inaweza ikaelekea kabisa kwa watu. Mifano ya aina hii. Aina ya mti maalum kama mti wa mtende, tunazungumzia kama mti wa mtende au mti wa walnati. Mti wa mtende unaweza kutafsiriwa kama kuwa mitende hupatikana sana Uarabuni. Tunasema kwamba mitende inapatikana sana Uarabuni. Na kwa mti wa walnati huweza kutafsiriwa kama mtu ambaye yeye siye Mwarabu, kwa kuwa miti hii haitoi ardhi ya Waarabu. Hii miti inatoka Afrika. Kuna miti ambayo inatoka Afrika na kuna miti ambayo inatoka Uarabuni. Hiyo hutumika kwa ndege, kama ndege ni mkubwa humaanisha Mwarabu, tausi humaanisha mtu asiye Mwarabu. Na maana nini? Kwamba kuna tafsiri miti kama miti. Ukizungumzia mtende ni kitu ambacho kinapatikana nchi za Kiarabu. Na ukizungumzia mti wa walnut ni mti ambao unapatikana Afrika. Na ukizungumzia mfano ndege wakubwa humaanisha, ndege wakubwa humaanisha nini? Unaweza kumzungumzia tausi, tausi Afrika yupo na vinginevyo. Mfano sasa, mfano wa asilia na tabia ya vitu. Nataka unisikilize vizuri. Mti wa mtende huu unaweza kutafsiri kama wema, kwa kuwa mti wa mtende unachukuliwa kama mti ambao una ubora kwa mujibu wa watafsiri wa ndoto, kwamba mti wa mtende unachukuliwa kama una ubora kwa mujibu wa watafsiri wa ndoto, ikiwa kama wewe utakuwa ni mwenye kuuota. Mfano, kuna watu wanawaota malaika. Kuota malaika, kumuota malaika katika ndoto ni ndoto yenye baraka sana. Muotaji wa ndoto hiyo atapata heshima na utukufu. Watu wa mji huo ambao ndoto hiyo imeotwa watapata amani pia kwa kumuota tu malaika. Lakini kumuota malaika yoyote miongoni mwa malaika wakuu ambao malaika hawa kila mmoja anawajua, mfano Jibril, Mikail, Israil, Israfil alayhimusalam na wengineo, ukiwaota hawa inakuwa ni baraka. Na kila malaika mmoja ana tafsiri yake na ana maana yake. Lakini kuna ndoto za kuwaota manabii ambazo ni za ukweli. Mfano, umemuota mtume, umemuota Yesu Masihi Isa mwana wa Maryam, kumuota mtume akiwa katika ardhi, katika kipindi mtu, kumuota mtume, kuota manabii na kuota watu mbalimbali. Hizi ndoto nazo zimekuwa ni ndoto za baraka. Kuota mti wa mtende nimezungumzia kuwa ni mti wenye baraka kubwa. Pindi mtu mwenye huzuni anapomuota mtume, basi maumivu na mateso alionayo yatakuwa ndiyo yamefika mwisho kwa mujibu wa ndoto. Lakini kuna ndoto isiyopendeza kabisa na kuna ndoto ambazo zinazopendeza. Kuna ndoto isiyopendeza na kuna ndoto ambazo zinazopendeza. Hapa kila mmoja anatakiwa aweze kufahamu ndoto zinazopendeza ni zipi na ndoto zisizopendeza ni zipi. Ndoto zinazopendeza zaidi ni zile ndoto ambazo zinaonyesha faraja na furaha.
Ndoto zisizopendeza zaidi ni zile ndoto ambazo zinakuwa ni za kutisha. Unayaota majini makubwa kabisa ya kutisha, yanakukaba, yanakufanyia mateso makubwa, yanakudhalilisha, yanakufunga, yanakulimisha. Lakini kuna ndoto unaota unasali, kuna ndoto unaota uko Kaaba, kuna ndoto unaota uko labda msikitini, kuna ndoto unaota uko kanisani, kuna ndoto unaota uko kwenye madhabahu unaungama, kuna ndoto unaota labda hivyo unatoa sadaka, kuna ndoto unaota umeenda kuwatembelea wajane, kuna ndoto unaota umeenda kuwatembelea mayatima, kuna ndoto unaota umeenda kuwatembelea maskini, kuna ndoto unaota umeenda hospitalini, kuna ndoto unaota umeenda kutibia watu, kuna ndoto unaenda umeenda kuwasaidia watu, kuna ndoto unaota umeenda kutoa misaada. Hizi ni ndoto ambazo ni zenye faraja, ni ndoto muhimu sana na ni ndoto kubwa. Lakini kwa kina mama wetu wamekuwa wakipata mateso makubwa kabisa kabisa na huyu jini ambaye tumekuwa tukimzungumzia, Mahaba pamoja na Ummu Mulda na Subiani. Awamu itakayokuja utafarijika sana kwa vipindi ambavyo vitakavyokuja. Tutagusia kidogo haya mapepo ya kichawi ambayo yamekuwa yakiwazingira kina mama, yakiwazingira vijana, yakiwazingira watoto, hata kukosa ufahamu mzuri wa shule, hata kukosa ufahamu mzuri na uelewa wa kuishi vizuri na wazazi wao, hata kukosa ufahamu mtu wa kutambua kwamba hili ni baya na hili ni zuri. Hizi ni ndoto ambazo kila mmoja anatakiwa aweze kupata mtiririko mzuri. Tumezungumzia mambo mengi sana katika kipindi chetu kilichopita, vitu vya asili. Tumezungumzia mambo mbalimbali ambayo yamekuwa na mantiki kubwa. Kila mmoja nafikiri atafarijika na kipindi chetu. Kuna ndoto ambazo mpaka mtu hategemei kwamba hizi tunaweza kuzitafsiri, lakini tumeweza kuzitafsiri kwa haraka na kuweza kupata faraja kubwa sana. Mungu akubariki. Tukutane tena wakati kama huu na saa kama hii. Asanteni sana.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.